The spirit of discouragement or overcoming the spirit of discouragement. Watu wa Mungu, tunaishi nyakati ambapo tunavunjika moyo. Kila habari haipeani hope, haipeani matumaini. Na leo tutakuwa tunadili na hii roho. Na roho ya discouragement, mtu wa Mungu, huwa ni kama imemeja kwa watu ambao wamefaulu. Halo? Niangalie mtu wa Mungu. Mtu yoyote ambaye ako na alama ya kufaulu, hii spirit huwa inapigana na yeye. Hii spirit haipiganangi na failures, inapigananga na achievers. Watu ambayo ametoka mahali sasa anaona karibu atokezee, anapatananga na opposition ya kuvunjika moyo. Hii roho, it is one of the demonic strategy ya kuweaken faith. Inavunja imani, inavunja na unaanza kupigana na Mungu. Unaanza kuona Mungu amekuachilia. Na huwa haionyeshi shetani ndiye anapigana na wewe, huwa inakurudisha kwa Mungu. You can attack God, you can attack men of God, you can attack fellowship. Hizo area ndio shetani huwa anataka mtu wa Mungu akapate kufeel kwamba Mungu ameniacha, hana haja na mimi. But it is good to know kwamba it is a spiritual weapon. It is a spiritual weapon. First Kings chapter 19 verse 3 and 4. First Kings chapter 19 verse 3 and 4. How to overcome the spirit of discouragement. Na hakuna mtu hawezi kuwa discouraged. Nilikuwa naangalia survey ya imefanywa Amerika juu ya mapasta wa Amerika, na inasemekana kwamba mapasta karibu 5 to 7,000 huwa wanaacha kazi. They don't retire, they resign, wana abandon the work. Hao ni wahubiri. 5,000 mpaka 7,000 kila mwaka Amerikani wanaacha kazi. Sasa mimi nikaangalia na hapa sasa inaonyesha kwamba kama mtu hatajua kwamba anapigana na nini, anaweza acha kazi yoyote. Amen. Hii roho huwa inapigana na wahubiri, inapigana na mtu yoyote ambaye anasonga mbele alafu anaona asongi. Amen. The state of the church can make a minister to be discouraged. Kwamba umeomba, umefunga, umejitolea kwa watu, wale watu umejitolea kwao ni kama hawaoni. So ina cause burnout, ina cause frustration from within. Sasa mtu anakuwa discouraged. Lakini leo niko hapa kuwaambia kwamba it is good to know this spirit. Sema amen. The Bible says, and when he saw that, he rose and went for his life and came to Beersheba, which belongeth to Judah, and left his servant there. Let's continue verse 4. But he himself went a day journey into the wilderness and came and sat down at a juniper tree. And he requested for himself that he might die, and say, it is not enough now, O Lord, take away my life, for I am not better than my fathers. Huyu ni mtu ambaye very powerful. Elijah. Hey. Mtu ambaye alikuwa anaomba moto inashuka juu mbinguni. Fwa. Mtu ambaye Mungu alimtumia Israeli. He was one of the major, major prophet. Kutoka Moses, Elijah. Anafika mahali anaomba moto inalamba wale priest wa Baali 450. Baada ya kuwateketeza, mwanamke mmoja Jezebel, mke wa mfalme, anamwambia, kama roho yangu ishivyo, nikipatana na wewe Jumatatu, kichwa na shingo itaachana. Mtu wa Mungu anakimbia.
Hey, tena imekimbia pia hii. Anakimbia. Alafu anapokimbia anaenda katika Jupiter tree, mti wa mwa okay. Sawa, anaenda katika hiyo mti ya Jupiter, anakaa na anajilalisha hivi, analala straight kama mtu mwenye amekufa. Anasema, I am not better than my fathers. Take away my life. Bwana niue. Mungu anakuja anamguza, anamwambia kunywa, kwa maana safari ni ndefu. Baada ya kupigana na miungu na maroho, jamaa anakuwa discouraged. Hallelujah. Angalia mtu mwingine alikuwa discouraged. Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. Twende haraka mrife, twende haraka. Hallelujah. Twende haraka. Ama apewe maji. Inasema hivi, have I not commanded thee, be strong and of good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee.
Whithersoever that.
Hallelujah. Bwana amecommand Joshua about 3 times. Be strong. Do not be discouraged. Move forward. I am with you. Mimi niko pamoja na wewe. Na jamaa anavunjika moyo. Anavunjika moyo. Anaomboleza mkubwa wake Moses. Anasema mimi ndio Mungu ambaye nilikuwa na Musa. Niko pamoja na wewe. Divine approval. Bwana anaonyesha kwamba ako naye. Jamaa anakuwa discouraged. Leo niko hapa kuambia, sijui ni nini na kudiscourage, but leo niko hapa kuambia Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Sema Bwana yuko mahali hapa.
Bwana yuko mahali hapa.
Haya, twende Galatians. Unasema unaongea Old Testament, twende New Testament. Alafu nikuonyeshe what is discouragement. Galatians chapter 6 verse 9. Le paraba seketelebosha. Amen. Amen. Austin, niguzie bana, niguzie bana. Usiniache tu hivyo nikae katika mifupa mikavu. Hallelujah. Inasema nini? And let us not be weary
in well doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Tutumie lugha mzuri. Let us not be discouraged in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. So Paulo anapata Wagalatia anawaambia tusife moyo, tusichoke kutenda mema kwa wakati wake. Oh my God. In due season we shall reap. Kwa wakati unaofaa, sio wakati wewe unataka, in due time. Leo niko hapa kuambia usikufe moyo. Kwa wakati unaofaa, pengine ni another 1 hour from today. Hallelujah. Bwana anaenda kukutembelea. Asema ninakataa kukufa moyo. Ninakataa kuvunjika moyo. What is discouragement? Discouragement ni nini? Kukua discouragement ni nini? Very simple. It is a loss of confidence or hope caused by prolonged battles. It is a loss of confidence or hope caused by prolonged battle. Ni ile hali ya kupoteza ujasiri na kuvunjika moyo kwa sababu umekuwa mahali pamoja, umepigana vita vingi, lakini hauoni matokeo.
Amen.
Umeweka kitu inaitwa nini? Capital. Kwa hiyo biashara inatoa tu hasara.
Oh, yes.
Bwana anakuambia kwamba hii inatosha kufanya mtu akuwe discouraged. Sema amen. Na nimeona watu wanaoana tu juzi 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 tu na wanakuwa discouraged. Juzi tu. Mtu anasema nimechoka na huyu mtu. Na sisi tumekuwa 20 years.
Na unajua kwa hiyo 20 years ni venye sijakwambia ukweli, kuna mambo zaidi ya 24 times inatosha kwamba usitembee na huyo mke, because kuna mambo ya kukuvunja moyo. Leo nikwambia songa mbele. Hallelujah. Sema amen. What is discouragement? It is a spiritual attack designed to make you lose focus and faith in God. It is a spiritual attack designed to make you lose focus and faith. Hii ni moja ya mashambulizi ya kiroho ambayo huwa inasababisha kwamba number one, upoteze mtazamo, upoteze focus. Sijui kama umewahi ona wrestling. Amonangi Bwana asifiwe. Umeokoka, haleluya. Yeah, huwa mnaocha. Aya. Ukiwatch wrestling, mtu tu akipoteza focus hivi, aangalie tu kando, hiyo inatosha. Inatosha yule ambaye amepigwa sana atake advantage na amshinde. Don't lose focus. Tumebakisha siku 58 mwaka iishe. Don't lose focus. Shetani huwa anataka unapoteza focus na ana weaken your faith. Imani kwa Mungu inaisha. Mpaka unaanza kuwa na imani kwa watu. Najua huyu atanisaidia tu. Utashangaa. Haleluya. Leo tunakemea pepo. Tunakemea shetani. Ukiona uko discouraged, number one, ujue it is a spiritual attack. Ni mashambulizi ya kiroho. Na lazima usimame wima na ukuwe na nguvu ya kusonga mbele. Sema amen. Hallelujah. It is the enemy's voice that tells you your effort does not matter anymore. It is the enemy's voice that tells you your effort does not matter anymore. Ni sauti ya adui anakuongelesha na kuambia, wewe umeshindwa, wewe hauwezi. 5,000 upeane kwa kanisa wakati kama huu hauwezi. Ai, ai, ai. Hapana, kataa hiyo sauti. Ninanyamazisha hiyo sauti. Asema ninainyamazisha. Sema ninayaweza. Inua mkono juu, sema ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Hata hii hali nitaishinda katika jina la Yesu.
Hata hii hali nitaishinda Katika jina la Yesu.
Unaamini?
Amen.
Unaamini?
Oh yes.
Unaamini?
Naamini.
Unaamini?
Oh yes.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Unatakana unaongelesha hali, unaiambia sio mara ya kwanza. Nimekuwa kwa hii hali na nikaishinda.
Oh yes.
Oh, hata leo nitakushinda.
Oh yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia hii mwaka tu ya huyu president ndio tutabarikiwa. Mbona mseme amen?
Amen.
Unajua uzuri mimi nilimpigia kura. Sema amen. Sijui kama nitampigia tena, lakini kura yangu ilicount kwa maisha yake. But katikati ya serikali ambayo inatuvunja moyo, hapa ndio tutafaulu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mwaka wa King Uzia, wakati King Uzia alikufa, Isaya akamuona Bwana.
Amen.
Hii tutafaulu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ninaona ukitokezea katika jina la Yesu.
Amen.
Asema mimi ninasonga mbele
Mimi nasonga mbele Amen.
katika jina la Yesu. Hallelujah. Nimekuonyesha watu ambao wamekuwa discouraged. Elijah ni number one, amekuwa discouraged. Hata Moses alikuwa discouraged one time. David amewahi kuwa discouraged. Akifika pale Ziklag. Do you remember? Ama unasahau? 1 Samuel chapter 30 verse 6. Anakimbizana, anakimbizana kukomboa Israeli. Anapokuja nyumbani anapata nyumba yake imefagiliwa, pyu. Watoto na mama pyu. Bibi wote wawili pyu.
Wanaume wakalia. Unajua ukitaka kuguza mwanaume, guza tu bibi yake. Ni venye wanajifanyanga hawezi lia, lakini wakati walipoguza wanaume 600 wakalia mpaka nguvu ikaisha, na wakakuwa discouraged, wakafaint. Ai, bado tuko Galatians. So wakakuwa discouraged kabisa. Na Biblia inasema and David encouraged himself in the Lord. He was discouraged. Lakini ilifika mahali akajitia nguvu ndani ya Bwana. Leo niko hapa kuambia jitie nguvu ndani ya Bwana. Encourage yourself. Hallelujah. Mimi nakuona unaweza faulu. Kuna dalili zote ya wewe kushinda. Kataa discouragement. You can overcome this spirit. Sema amen. Signs, major signs of discouragement. Dalili kubwa, na mimi naona mko na hizi dalili. Dalili kubwa za watu ambao wamevunjika moyo. Apostle, huwa unavunjika moyo na huwa naamuka tena. Major sign number one, one of the signs ya discouragement, loss of prayer fire and desire for the word of God. Unapoteza moto ya maombi. Unabaki mahali nilikuwaga ninaombaga. When the fire of prayer ceases, inamaanisha umebaki kwa maombi ya dini. Baba, asanti, hai. Oh my God, ninalala, ninajifunika kabisa kabisa na damu ya Yesu. Alafu ukiamka asubuhi, unaamka umechoka, unashindwa sijui utafanya nini. Unamwambia Bwana, unaelewa, unaelewa. Thank you Jesus. Hallelujah. Cha kutumaini sina ila damu yako. Hallelujah. Amen, amen. Na unaingia kwa bafu haraka hivyo hivyo hivyo. Wakati unapoteza moto ya maombi na ya neno la Mungu, unaona kwa nini mtu anaweza kaa Sunday nyumbani, anakaa tu, anakaa, inaonyesha kwamba alishawezwa, hana kiu ya neno la Mungu, hana moto ndani yake. Mimi nafurahi sana wakati naona mama kama huyu ametoka na sianda huko, yeah? Amelipa gharama na ana make kwa ibada. Alafu kuna mtu wa hapa hana nguvu ya kuamuka tu, hana. Leo pokea nguvu ya kuendelea mbele. Leo tunarejesha moto ya maombi. Tunarejesha moto ya maombi. Asema baba yangu, baba yangu, rejesha moto wa maombi na moto wa kusikia neno lako. Kuanzia leo rejesha nguvu ya maombi kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Nimerudia, paka huwa hakunywi maziwa moto. Shetani huwa ashambulii mtu ambaye ako na moto ya maombi. Anangojaga wakati maombi imeshuka chini ama imedidimia. Hallelujah. Number two major signs of discouragement. Negative thinking and hopelessness. Negative thinking and hopelessness. Unakuwa na mawazo mbaya ambayo hayana matumaini. Mimi naona, nasikia tu kama naweza enda reserve kwetu. Hai. Vile ninaona hakuna kutokezea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwambie kitu.
Yes.
Eh?
Yes.
Wewe unajua hii town watu wageni wanaingia kila siku. Kufanya nini?
Kazi.
Eh?
Biashara.
Kufanya nini?
Biashara.
Wanafungua mpaka wananyang'anya mtu mwenye ako ndani ya duka, wanamtoa. Wanasema ile nguvu tuko nayo. Na unajua hawafanyi kitu tofauti yenye uwezi. Wanauza duka peke yake. Duka hii duka tu, wanauza hiyo duka.
Wanaingia. Mimi nikashangaa, hey, yani kila area wako, na inaonyesha basi kuna pesa hapa, inaonyesha kuna biashara. Lakini ukiwa discouraged, hauwezi ona kitu yoyote. As a man thinketh, so he is.
So he is.
Ukiangalia kwa macho ya kutokuwezekana, haitawezekana.
Oh yes.
Leo ninabadilisha pattern ya maisha ya mtu.
Amen.
Asema mimi ni wa kufaulu.
Mimi ni wa kufaulu.
Sema ninakataa mawazo ya kushindwa ndani yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ninakataa mawazo ya kushindwa ndani yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ai, sema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ai, unashindwa aje? Unakosaje kuendelea? Leo mimi watu wanakuja, wewe unataka kwenda. Ai, sitoki.
Oh yes.
Mimi niko hapa. In fact huko nyuma ilikuwa inatutia, tunavunjika moyo, lakini saa hii ghorofa zinajengwa, unauliza Kimilili zinajengwa, mpaka ya lift inajengwa.
Amen.
Ah, mimi sitoki hapa.
Yes.
Sitoki. Watu ya Mungu, sitoki.
Amen.
Nilikuwa karibu kutoka, lakini sasa sitoki. Dalili yote, dalili ya mvua ni mawingu.
Oh yes.
Hauhitaji kuwa umesomea nini ya weather forecast ujue. Unaangalia tu nje unasema hii imetokea pande hii, hii itanyesha. So unaweza ona dalili ya kufaulu.
Oh yes.
There is sign of encouragement.
Amen.
Apokea katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sitoki. Mimi siwezi. Niko hapo kukatalia kwa sababu nimeona dalili zote.
Oh yes.
Physical tiredness. Unachoka, nguvu ya mwili inaisha, inaisha, inaisha kabisa. Unasikia umechoka, kuinua sufuria ni ngumu. Ai, my God. Kuinua mguu hivi ni ngumu.
Oh yes.
Unasikia hata wakuoshe tu mwili. Leo ninaomba pokea nguvu.
Amen.
Amen. Amen.
Asema ninapokea nguvu.
Ninapokea nguvu.
Napokea nguvu.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaweza pewa nguvu ya masengenyo, lakini nguvu ya Mungu inakosekana.
Yes.
Pokea nguvu ya Mungu.
Oh yes.
Amen.
Receive the power.
Amen.
Amen.
Receive the grace.
Amen.
Amen.
May the Lord renew you your strength.
Oh yes.
Amen.
Bwana akupatie nguvu mpya.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Sema ninapokea nguvu mpya.
Napokea nguvu mpya.
Ninapokea nguvu mpya.
Mimi nimekataa kuchoka.
Amen.
Yaani niko na sababu yote ya kuchoka. Lakini nimesema hapana, siwezi choka karibu nimalize mwaka. Nimetoka mbali. Nimetoka mbali.
Oh yes.
Haya. Cynthia, karibu tumalize sasa. Hii safari karibu ishe. Sasa hii si saa ya kuchoka. Hiyo miezi kadhaa tumeenda. Sasa tuko mwezi wa 9. Hii ndio mwezi inamata. Sema physical tiredness.
Physical tiredness.
Na nitakupatia tiba. Feeling that God has abandoned you. Unasikia ni kama Mungu amekuacha. Unasikia hata ukianointiwa hakuna kitu. Unasikia ni kama Mungu hayuko karibu na wewe. That's the lie of the devil. Mungu hajakuacha.
Oh yes.
Ni wewe umeacha Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unasikia kwamba Mungu hayuko, yani hayuko kabisa. Na hii injili ni ngumu kwa maana unaona venye usemi amen inamaanisha uko hapo. Anaongelesha huyu Karo huyu amechoka. Sikia umechoka kabisa, unasikia kama Mungu amekuacha, ni kama hakusikiagi siku hizi. Hapana, hiyo ni uongo wa shetani.
Oh yes.
Amen.
Do not be discouraged.
Amen.
Amen.
Move forward.
Oh yes.
Oh yes.
Sema ninasonga mbele.
Nasonga mbele.
Ninasonga mbele.
Bwana anasema hata atakuwa na wewe hadi mwisho.
Mwisho wa dahari.
Until to the
End.
mpaka mwisho.
Wa dahari.
Mungu atakuwa na wewe.
Oh yes.
Kwa hivyo Mungu hajaondoka, ni wewe umetoka. Na leo nakurudisha
Oh yes.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asema ninasonga mbele.
Ninasonga mbele.
Ninasonga mbele.
Source of encouragement. Utatoa wapi nguvu ya kujitia moyo? Hallelujah. Source of encouragement. Proverbs 13 verse 12. Source of discouragement. Not encouragement, source of discouragement. Source of discouragement. Discouragement inatoka wapi? Hope deferred make the heart sick. But when the desire cometh,
The desire cometh, it
It
it is.
is a tree of life.
is a tree of life.
Amen. When hope, hii neno defer ni kucheleweshwa. Wakati matumaini umekuwa naye na ikacheleweshwa, moyo ugonjeka.
Imecheleweshwa.
But when the expectation comes, it is a tree of life.
Of life.
Unfulfilled expectation. Wakati umekuwa na matarajio lakini hayajatimizwa, then this is one of the source of discouragement. Umekuwa na matarajio mwaka huu 2020-25, roadmap to kingdom greatness. By the time inafika December nitakuwa nimefanya 1 2 3, lakini sasa ni masiku imebaki. Sasa moyo, kwa sababu ulitarajia na matarajio hayajafikiliwa, then roho inagonjeka. So unaonekana unajitia nguvu, you set another goal, una reset your life again. Source of discouragement number 2, fear and unbelief. Hofu na kutokuamini. Na unaambiwa hata utafaulu. Ninaona Mungu akikutendea mambo makubwa, lakini kwa sababu kuna hofu, umefail mara kadhaa, umekuwa discouraged. Sasa hauoni kama hauna imani ya kutarajia. Siku ya leo tunaondoa kila hofu ndani yako.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
Tulikuwa nina hii mwaka ikiingia ilinitishia maisha hii mwaka. So because nilikuwa naangalia hesabu ya university. Hesabu ya nini? Ya university. Mtu ya Mungu, Januari nguvu inaenda ikiisha, ikaisha, ikaisha. Nikajiuliza kuna baba ya huyu mtoto mwingine. Nikagundua ni mimi tu. Nikajiita mkutano, nikaanza kuomba, nikaanza kujikusanya, nikaambia Bwana, haujawahi niacha. Na nikaanza kuangalia mahali nimetoka. Leviticus hajawahi repeat. Mimi nilirepeat sana, lakini yeye hajawahi repeat. Kila darasa anaenda tu akiendanga, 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 anaenda, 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 anaenda. Hata nikasema hata hii Mungu mwenye amemtoa huko mbali, hata hii atatupigania. Mtu wa Mungu, mimi siamini kwa fundraising hiyo, mimi personal ya kufanyia apostle fundraising. Mimi naamini huyu Mungu anaweza nifund.
Amen.
Na unajua mimi nikiitiza fundraising watatoa, watu watatoa, lakini tena wataongea hapo katikati. Lakini sasa ndio Mungu ajitukuze, lazima niweke matumaini yangu kwa Bwana. Haleluya. Ikafika hiyo siku kaenda ile shopping niliulizwa, my friend, ni karibu imekula sasa school fees. Nguvu ikaisha. Nikarudi kwa Mungu tena. Do you know, semester ya kwanza inaisha, alafu tunaanza ingine tena.
Alianzisha kazi njema,
Ataikamilisha.
yeye ndiye ataikamilisha.
Oh yes.
Shida inakuwaka kuanza, lakini kama imeanza hii ingine tutamaliza.
Oh yes.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Na Elda amesoma tu ile mistari ambayo nimesoma leo. Sikufe moyo. Sikufe moyo, Mungu wako pamoja na wewe. Na alijenga nyumba ni kama imeisha, ni kama haijaisha. Sasa imeisha.
Yes.
Ni rangi tu tutaenda huko nayo tupaki. Sema amen.
Amen.
Apokea, pokea discouragement.
Oh, yeah.
Pokea encouragement.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninakutoa kwa hofu na kutoa kwa mawazo mengi.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
Ndio uko na sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu kama kitu imepita bajeti yako, unaweza kuwa na wasiwasi, lakini kuna Mungu. Wakati bajeti yako inaishia hapo hapo, pengine hapo hapo ndio ni mahali pa Mungu.
Yes. Oh yes.
Ninaonanga Joshua anajaribu kuvaa viatu yangu ni kubwa sana. Sometimes huwa tunajaribu kuvaa mahali pa Mungu, viatu ya Mungu. Hapana, usijitie moyo na unatokezea na viatu ya Mungu ati umevaa viatu. Hapana, hapo ndio mahali pazuri pa kuambia Mungu chukua viatu yako.
Yes.
Viatu yake hata ina namba, haijafika kupewa namba. Ni nini inasababisha discouragement? Constant criticism or rejection. Ukikuwa watu wanakukriticize, unafanya kazi, unajitolea, unakataliwa, unapingwa, inatosha mtu akuwe discouraged. Lakini kumbuka nimekuambia hii roho huwa inapiga achievers.
Oh yes.
Hii roho huwa haipigi mtu wa kawaida.
Yes.
Huwa inapigana na mtu ambayo ana uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
So kenye watu wanasema wachana nayo. Ni nini Mungu anasema juu yako?
Amen.
Sema amen.
Oh yes.
Sisi tumeitwa devil worshiper mpaka sasa wakakaa wakaona kweli ni God worshipers. Hiyo ni maneno ya watu. Unaitwa, unatembea, unaona huyo huyo huyo. Wanaongea mpaka wanataka sasa uangalie nyuma. Wewe unasema tu, ai Bwana, Bwana ni mchungaji wangu.
Sitapungukiwa.
Sitapungukiwa na kitu. Nijapopitia hii majaribu, nitatokezea the other side.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Usisikize critics kenye wanasema.
Oh yes.
Na si hapo kuna ujumbe.
Yes.
Vile umenyamaza hivi kuna ujumbe hapo. Ya mwisho. Sources of discouragement. Comparing yourself with others. Hii ndio ugonjwa ya saa hii. Hii ndio ugonjwa ya saa hii. Mnajicompare, mnajilinganisha. Huyu sasa, oh, hata ni wajuzi tu, ona venye yako, atakani ni no, no, no. Run your race.
Oh yes.
Kimbia mbio yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtu akibadilisha wig, ni wig? Eh?
Yes, weave.
Ni weave ama ni
Weave na wig any.
whatever.
Yes.
Sasa mtu akibadilisha wig ama weave, wiki moja anabadilisha hii, next week anabadilisha hii, wachana na yeye. We nyoa nywele. Wachana na yeye, enda na race yako. Tembea na vile wewe unaenda. In fact, admire maisha yake, lakini admire sana maisha yako.
Oh yes.
Wacha nikusaidie mtu wa Mungu.
Amen.
Never, never compare yourself with other people.
Oh yes.
Ukitaka kucompare, comparison mzuri, angalia wale watu umeshinda. Usiangalie wale watu wamekushinda. Angalia wenye umeshinda. Unasema huyo nimeshinda, huyo nimeshinda.
Huyo ninaendelea vizuri.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unakimbizananga na mileage, eh? Unakimbizananga, unaonanga venye barabara inakaa, maji iko hapo mbele. Ni kama ukifika hapo utafika hapo.
Mm.
Oh my God, utachoka.
Mm.
Wacha kujilinganisha na watu.
Mm.
Hata mkuzaliwa pamoja.
Mm.
Hata usijilinganishe na watu ya kwenyu.
Mm.
Kuna mtu anaweza kuwa alizaliwa nyuma na akakuovertake.
Mm.
Inakubalika kwa maisha.
Yes.
Na imaanisha hutafika mahali unaenda.
Oh yes.
Mungu, my God.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Amen.
How to overcome the spirit of discouragement. Nakupatia mambo kama matatu. Number one, encourage yourself in the Lord.
Oh yes.
Jitie moyo kupitia neno la Bwana. Neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako? Inasema hivi, ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiae nguvu.
Mambo yote kupitia Kristo tiaye nguvu.
Haleluya. Inasema hivi, mtetezi wangu yu hai.
Yu hai.
Inasema kwamba promotion haitoki east ama west. Promotion does not come from east or west, but it comes from above.
East or west, comes from above. Oh yes.
That is the word of God.
Amen.
Biblia inasema let the poor say they are rich.
Say they are rich.
Kwa hivyo umequalify kutajirika.
Mm.
Mwambie Bwana, nitajirishe katika mapungufu yangu.
Oh yes. Amen.
That is the word of God.
Mm.
The word of God inasema you are the head and not the tail.
And not the tail.
Inamaanisha kwamba Mungu tu ndio huwa anatoa mtu kwa mkia na anamweka akue kichwa.
Kichwa. Oh yes.
Hallelujah. When you encourage yourself in the word of God, mtu wa Mungu utafaulu.
Amen.
Mtu wa Mungu utafaulu. Kwa sababu discouragement si hali, ni spirit, ni roho.
Amen.
Ni roho kutoka kuzimu ambayo inapigana na mtu wa kuendelea. Na leo ninatangaza kwamba tunakataa, hatuta entertain discouragement kwa maisha yetu katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Amen.
You remind yourself of God's past faithfulness. Unajikumbusha ni nini Mungu amewahi fanya kwa maisha yangu. Aha, amewahi nisaidia wakati nilikuwa hivi. Si ndio nimekwambia juu ya kijana yangu? Ninaangalia mahali tumetoka na mahali imebaki. Hii ni miaka 4 tu imebakia. Aya. Na Bwana amekuwa mwaminifu, hata hapa atakuwa mwaminifu.
Oh yes. Mwaminifu. Amen.
Asema amen.
Amen.
Ninaona mtu akiinuka.
Oh yes.
Kuna mahali Mungu amekutoa.
Amen.
Shetani hapendagi watu waone mahali Mungu ame.
Mm. Mungu amewatoa. Mm-hmm.
Angalia tu, just see, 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 see. Tulikuwa kwa mabati, mtu ya Mungu. Tena sio mabati straight combo. Tulikuwa mahali pabaya sana.
Mm.
Tukaingia hapa, mawe inakaa design kama ya mganga. But God has beautified us.
Oh yes.
Imebakia tu kitu kidogo tumalize.
Mm.
So Mungu ambaye alikuwa pamoja na sisi kwa mwanzo mdogo, yeye atamaliza kile alianzisha, yeye ataimaliza.
Amen. Mm. Amen. Oh yes. Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Speak the word of God. Speak the word of God to yourself daily. Daily. You force the word of God to yourself. Na mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Number 2. Number 1 ni hiyo. Nimekuwa tu nikikwambia hiyo ni number 1. Number 2. Prayer and worship. Mix prayer and worship. Kuwa mtu wa kuabudu Bwana katikati ya mambo magumu, katikati ya bahari haufananishwi.
Na kitu kingine.
Rudi kichini, katikati ya bahari.
Bahari ya kutii,
Niyo.
milima kwa sauti yako tu,
Sio hiyo.
Kati vita
Sio hiyo. Sio hiyo.
Haufananishwi na kitu kingine.
Kitu
Haufanani.
Mpasua bahari
haufananishwi na kitu kingine.
na Unafanya mambo ambayo mwanadamu
hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu
hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Sikia, sikia. Wainua mtu ambayo mwanadamu hawezi, wabariki mtu ambayo mzazi hawezi bariki. Haufananishwi
na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Amen. Why worship? Why worship? Why worship? Kwa nini uabudu wakati uko kwa shida? Kwa nini uabudu? Worship shift your focus from your problem to God's power.
Amen.
Kuabudu kuna kutoa kuangalia shida yako, unaanza kumwangalia Mungu, unaangalia nguvu ya msalaba. Hey, unaanza kuona Mungu akianza kufanya.
Oh yes.
Huyu mwenye anapasua bahari, huyu mtuliza bahari.
Yes. Oh yes.
Oh my God, hafananishi na mtu mwingine.
Amen.
Huyu ndio Mungu nitamtumikia.
Oh yes.
Usikubali maisha ambayo haina ibada. Ati unaomba tu peke yake. Rakakaka rimeketeliba rapasikata a. You can be discouraged. You need to switch to worship.
Oh yes.
Unaingia kwa kuabudu. Na Mungu huwa anapeana nyimbo kulingana na hali. I've missed a man.
Amen.
Mungu atakupatia nyimbo kulingana na situation ambaye uko.
Oh yes. Amen.
Na moyo wako inaanza kupona.
Oh yes.
Unaacha kuangalia shida, unaacha kuangalia Mungu amekuacha, unaanza kuangalia wema wa Mungu.
Yeah. Oh yes. Amen.
Wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, zunguka.
Umenizunguka, zunguka,
Sasa wewe unaona tu shida imekuzunguka, madeni yamekusonga, unatakana uangalie wema wa Jehova kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Number 3, fellowship with others believers. Hebrews chapter 10 verse 25. Kuwa na nini? Na watu. Kuna mtu atakupatia tu testimony yake mahali alikuwa. Kirago, unaondoka. Anakuambia Kirago huko you are better. Anakuambia mimi nimelala chini. Anakuambia mimi na unamwangalia mwenye anasema amekuwa hivyo, yeye na hali ni kifo na usingizi. Anakuambia Bwana, mimi ninaona ndani yako kile wewe hauoni.
Oh yes.
Tafuta mtu, look for signs of encouragement.
Oh yes.
Tafuta watu wa kukutia moyo.
Amen.
Tafuta watu ambaye wanaweza kukupeleka juu.
Yes.
Sasa unakaa na watu wanakuimbia wimbo ya kukuisha. Kama hatufanani kwa imani, Ninatafuta yule aliye juu kwa imani. Huyo ndio mtu ambaye nitatembea na yeye.
Amen. Oh, yes.
Huyo ndio mtu nitajishikilia na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
So ukiangalia hiyo hali utaanza kuovercome discouragement. Number 4, rest. Renew your strength. Renew your strength. Unasikia si, unajua discouragement iko na tiredness, unasikia umechoka. Chukua siku moja, lala tu. Lala tu. Unaamuka, unakula, unakunywa, unaamuka, unakula, unakunywa. Weka thermos hivi imejaa maziwa. Eh? Na unazima simu. Na unasema leo sitaki kusumbuliwa.
Eh.
Ukiamuka hivi unashika thermos, unagonga.
Unakunywa.
Unaamuka. Unalala tena. Unalala. Ukiamuka hivi unashika nyama.
Unagonga.
Unagonga.
Yes.
Unaendelea.
Amen.
Unalala si siku mbili, siku moja tu.
Eh.
Ukiamuka hivi unaangalia movie, unaangalia movie.
Yes.
Watu venye wanakimbizana, unashika bofulo yenye iko kando, unagonga.
Unagonga.
Hey, ukimaliza hivyo then unasema sasa nitaenda kazi.
Yes.
Sasa niko na nguvu ya kukumbana na adui katika jina la Yesu.
Mm. Oh, yes. Amen.
Rest and eat.
Oh, yes.
Rest and eat. Unajua the meaning of reverend? Yeah? R E V. Rest, eat and visit. Sasa unakuwa kasisi, una rest,
Na eat.
unatembelea watu kidogo, unakula, ndio unasikia kuna apostolic visit. Sasa hapo nakuanga reverend. Eh? Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Ya mwisho, fix your eyes on the reward.
Oh, yes.
Not on God, on the reward.
Yes.
Fix your eyes on the reward. Galatians chapter 6 verse 9. Angalia baada ya hii project kutakuwaje? Baada ya hii kusacrifice, nikifaulu nitakuwa mahali nilikuwa. So wachana na hizi experience zingine, angalia the reward. Kenye inafanyaga hawa watu wanashindananga gold. Huwa wanajinyima sana. Wanajinyima. Ni gold, wanaangalianga gold, hawaangaliangi Kenya. Wanaangalia gold. Gold, the reward.
Oh, yes.
Shida yako umeacha kuangalia reward, wewe unaangalia watu, unaangalia kujilinganisha. Angalia ile kitu baada ya hii.
Yes.
Huyu mama ako shule huyu.
Mm.
Anakimbizana na vijana lakini ako shule, ako college.
Mm.
Atakani angalia hawa, atakani angalie reward.
Yes.
Hiyo certificate nikiipata hivi ninafungua kampuni.
Yes. Kuisha mimi. My God.
Hiyo ndio natakana una reward ndio inamaanisha.
Nimeomoka.
Cynthia ni mtoto tunaangalia, sio mimba, tunaangalia reward.
Oh, yes. Amen.
Hii mimba imenichokesha. Wacha ichokeshe tu, ni reward. Baada ya hapa ninaitwa mama wa mapacha.
Yes.
Wewe unaongea nini?
Amen.
Sema amen. Reward ndiyo ya maana.
Amen.
Sema amen.
The reward.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo ninasukuma mtu. We have lazy millionaires here.
Mm-hmm. Yes.
Leo ninatangaza kwamba push yourself.
Oh, yes.
Amen.
Push yourself.
Amen.
Amen.
Jisukume.
Oh yes.
Songa mbele katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Look for the reward.
Amen. Hallelujah.
Inasema nini? Inasema nini Galatians hiyo?
Do
Tusome alafu tuamke tu tuambie Bwana asante kwa siku ya leo.
not be weary in doing good.
Kale lebosia la. Na unajua Mungu ni mwaminifu, ananipatianga neno inafanana na hali.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Inasema let us not be weary in well doing, for in due season.
Not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Kala. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana asante. Oh, nakataa kuwa discouraged. Ninajitia nguvu ndani yako katika jina la Yesu. Simama, ambia tu Bwana asante. Kuanzia leo Bwana. Oh my God.
Sources za discouragement ninazifunga, ninazikemea, hazina nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Natangaza haina uwezo tena, haina mamlaka kuanzia leo katika jina la Yesu.